Yo, ladies and gentlemen, this is Uswege Madara. You are watching BinatV. Don't forget to subscribe.
Bado ametoka kusema nao mashabiki wake hapa, balaa zito, babu ilikuwa la kutosha, tukasema sio kesi, kuzungumza naye hapa. Inakuwaje barobaro?
Fresh kama kawa.
Nyama.
Mungu mwema sana.
Uko vyema?
Hajawahi kumwacha binadamu yote anayemuomba na kumtegemea, ndio maana barobaro aka Power of God.
Ndio.
Yes.
Kwanza hongera sana ndugu yangu, kama ulikuwa unasubiriwa kupanda tu barobaro, vibe la kutosha kaka. Unatumia mbinu gani?
Unajua nikwambie kitu kimoja? Mimi bado sijafanya show. Nimefanya mfano wa show.
Sahihi.
Nilitaka niingie na Katapila ambayo ni winch. Na ndio ilikuwa plani yangu ya kufanya show kubwa ya international Tanzania mzima, asingetokea mtu kufanya show kama mimi.
Sawa sawa.
Lakini pia nimefanya show ambayo haitofanywa na msanii wote Tanzania wa aina yoyote. Akifanya ni fanani, mimi nawapa hela wote waandishi wa habari.
Niona winchi pale na by the way umevaa mavazi ambayo ulipaswa kupanda. Nini kimetokea hujapanda nayo?
Ni taratibu ambazo zilimiss. Tunajua kila kitu kina utaratibu. Japo niliwasiliana na watu ambao wanahusika nikamwambia mimi performance yangu nataka nifanye hivi na hivi na hivi. Unajua hapa pana uongozi na kila sehemu ina taratibu zake. Labda mimi ndo nilimiss kuto kuyatimiza yale ambao wanataka wenyewe. Unanielewa? So nilivyoambiwa kwamba kuna kitu cha kufanya, mimi sikwambishi. Lakini siku zote kila kinachotokea Mungu ana makusudio yake. Kwa inawezekana ningepanda na neno basi nikaanguka, nisingefanya show kali kama ile, lakini mimi sitaacha kumtegemea Mungu na kushukuru chochote kile, kwa sababu kutokopana na lile performance sio lile. Unaimba nini watu wanaitika nini? Kama ulivyoona nimeimba na watu mwanzo mwisho.
Ndio.
Nataka nishuke, watu hawataki nishuke. Unanielewa si?
Sawa sawa.
Yes.
Barobaro kwenye show na mpinzani yoyote unahisi?
Mpinzani hayupo. Hata wanajiita makingi wanaimba nyimbo zangu, hamna. No one like Barobaro. Yes. Mtafute mlete.
Msanii wa Singeli hakuna.
Kama unakumbuka background ya ile sound check ambayo imepita nini ile background. Kaongea Mheshimiwa Jokate, kaongea Simba Dangote Platinum.
Intro
Si unanielewa? Mtu ambaye anamtabiria makubwa. Sijampa hata shilingi 10 lakini ameona uwezo wangu wa kipaji changu. Ukiacha mbali ya yote, raia namba moja, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia. Umemsikia bana namzungumzia Barobaro.
Nani
Si unanielewa Kiswahili si? Who is me? Mimi ni nani? Si unanielewa si?
balaa lako barobaro.
Ndio maana nikamwambia kwamba kama atakuwepo msanii mwenye performance kali kama ya Barobaro, mumlete asubuhi nyumbani, mimi hapa nampa pesa.
Chini.
Yes.
Katika performance yako kuna mstari ambao umemwimbia mama, lakini mistari hiyo hiyo kuna makabila pia huwa perform. Hii mistari ni nani?
Hapo na moja nani? Mwenye ati ya huo wimbo wa mama.
Au
Sijashirikana naye na hawezi kushirikisha mimi hata kuimba. Huwezi kuimba nyimbo sweet nini kama ningekuwa nipo kuimba na mimi hapa niimba nyimbo.
kaka perform katika show zake.
Ana nyimbo za kuimba na anajiita majina ambayo anamzidi uwezo. Unajitaje kiu unaimba nyimbo za watu?
Sasa Makabila anakuibia kwenye show.
Yes. Nani?
Anakuibia mistari yako kwenye show zake.
Hana cha kuimba zaidi ya nyimbo ambazo kwamba anasubiri tukio litokee watu waachike aimbe. Panda pale uimbe nyimbo ya watu kwamba wameachika kama kurushia mawe. Ukitaka upate vibe imba nyimbo ya Barobaro ya mama. Unaelewa? Yeah.
Nimeshapata nafasi labda kumtafuta na kumwambia bwana, mbona unaimba nyimbo zangu?
Mara kibao afu kinachoniudhi mimi, anajua Barobaro kwenye hii show yupo. Shida anamuogopa Barobaro afu anaomba aanze kupanda afu anaimba nyimbo yangu.
Anakuwa
Si unanielewa? Mimi sina shida. Si unanielewa? Angekuwa anapanda pale jukwani. Jamani, mimi naimba hii nyimbo, mwenye nyimbo ni fulani, napenda alichokifanya, nisingekuwa na noma.
Sasa
Ila namwambia tena, hii ni onyo ya mwisho. Akitumia tena, sheria zipo, hakuna kusindikizana kwenye utajiri. Apambane na nyimbo zake za kuachika, apambane na nyimbo zake na kama ningekuwa demu, aone kama atapata vibe hapo jukwani. Yes.
sio kusema hapaswi kuwa king kama ambavyo anasema yeye.
Sasa unakuwaje king unaimba nyimbo za watu? Ushamwonaga mtu anakuwa king anaimba nyimbo za watu? Mathalan ni kama Simba, ushaona anapanda juu anaimba nyimbo za watu. Sasa yule unajua kwamba ana jina ambalo linaendana na yeye the way alivyo, na ndio maana anafanya vitu vikubwa, amekuwa international. Huwezi ukamove leo kwa kuimba nyimbo za watu na unajiita king. Mimi sijawahi kujiita king wala mfalme, lakini ndo best performance in Tanzania na Africa.
Kweli ndio.
Yes. Sema ngeli bwana wewe. Mimi nishapata kwenye Bongo Flava na Barobaro, mwanzishe kwenye show, anatutia jamba jamba sisi.
Kote kote.
Msanii wa Bongo Flava na yupo kwenye level kubwa. Sio singeli tu bwana.
Sawa sawa. Sema na watu wako barobaro, vibe ya kutosha Samia Serengeti Festival. Zungumza chochote ndugu yangu, vibe na watu na kuandaliwa kwa mashow kama haya.
Kwanza nimshukuru Mheshimiwa Rais wa Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Kwanza nimepata nafasi ya kuingiza, hajawahi kuniacha. Na Na ndio maana mimi sina hit song kama wao, lakini nafanya show kubwa kuliko wao. No one like Barobaro, my name is Barobaro, power of God. Yes.
Barobaro, Singeli kadri siku zinavyozidi kwenda inazidi kukua sana, na sasa hivi kuna new generation inazidi kuongezeka.
Yes.
Kuna dogo mmoja hivi anakuja alikuwa dogo Pattern pamoja na Sergeant. Kumekuwa na sitofahamu kati yao kama kaka mkubwa katika mfumo wa Singeli. Cha kwanza nataka niambie kati yao bila unafiki, nani ana kipaji zaidi ya mwingine, na umeusikiliza wao, unahisi wapi kuna shida?
Kwanza kabla sijajibu swali lako nitaka nisahau. Katika interview ya Paten alipopigiwa simu, Zuchu alipopigiwa simu akaambiwa, dogo, una kipaji kikubwa, mimi ni fani wako, ila na kuombea uje kufanya makubwa kama akina Barobaro. Kama mlisikia, lakini si mnanielewa, mimi sina mazao na Zuchu, lakini anakiona ninachokifanya, si mnanielewa? Alafu kabla hata ya Dogo Paten kuwa star, mimi ndo alikuwa anakaa kwangu na nilikuwa natembea naye kwenye show zangu, akanifuata kama brother, nadhani unayaona ambayo yanaendelea, lakini mimi sijui nianzie wapi, na kuna lebo fulani mimi nataka kudesign. Nikamwambia sikiliza, mimi sipo kwenye lebo, sikukatazi usiende kwenye lebo, lakini kuna baadhi ya lebo zina shida zake. Kutoka sasa hivi unakwambia kama uko kwenye lebo, sasa utachagua mwenyewe uende hapo ulipo, ujitafute, kwa sababu Mungu hajakuacha, na usikae ukamsujudia binadamu. Final ya maisha yako anao Mungu. Ila mimi nachokijua binadamu sisi tuna roho ya nyama, kufadhaika kupo, kunyongea kupo. Endapo utamwona mwenzako ambaye ulikuwa naye kundi moja, yeye anapiga show, wewe uko kinyonge. Nikamwambia usikate tamaa, wakati wa Mungu ni nini? Ni sahihi. Na kama mdogo wangu, usije ukababaika na dunia, wakati ni wako, hayupo atakaye kuzuia. Na kama unakumbuka maneno yangu, leo ungekuwa kwenye level ile fulani, labda usingefika hapa, lakini kwa sababu umevumilia, leo unaondoka. Usimtukane mtu yoyote, usimjibu vibaya mtu yoyote kwa sababu umepata nafasi. Heshima, nidhamu, kufanya kwako vizuri, Watanzania wakupokee. Huyu hapo dogo leo na yule mwenzake amekuwa amedown.
Ndio.
Ndio ujue kwamba wakati wa Mungu ukifika, Mungu unaweza kawa hapa na akafanya hivi, afu hapa akafanya hivi. Si unanielewa? Na ndio maana nawaambia waandishi wa habari, mimi nilikuwa sina bahati ya kuwa kama hivi na waandishi wa habari, lakini leo nashukuru Mungu nimepata bahati vile, kwa sababu na mimi nilisema kwamba wakati wa Mungu ukifika, waandishi wa habari watakuja tu, kwa sababu una kitu ambacho utafanya waandishi wa habari wafanye wakufuate. Waandishi wa habari wanataka content, hawezi kupata kama huna content. Kila kitu ni business, hawezi kupost wewe kama huna jambo lolote la watu kufuatilia, na ndio maana kunung'unika. Lakini leo hii wenyewe mmeshuhudia, nimefanya show kubwa ambayo imefanya mpaka mje kunioji na mmefarijika. Dogo Paten number 1 artist in the new generation, my best, my fans.
Imeisha ile barabara big time.
Yes.
Sana. Thank you.
Watu wengi sana wanateseka na hawajui ni lipi suluhisho la ngozi zilizounguzwa na jua, zenye harara, utangotango, chunusi. Hawajui watumie nini kupambana na uzee wala wrinkles. Wengine wanajiuliza watumie nini ili ngozi zao ziwe na mng'ao halisi saa 24, yaani hata bila makeup. Suluhisho ni moja tu, tumia Bonito Whitening Cream kwa muonekano bora wa ngozi yako. Bonito Whitening Cream zinapatikana nchi nzima. Kwa mawasiliano zaidi wapigie 0713282893. Bonito Whitening Cream, cream bora kwa ngozi yako.